Nilikuwa niko sebuleni hadi sasa hivi saa 4 sijakuona. Nikasema nije nikujulie hali. Uko salama?
Niko sawa. Hofu kwako.
Nimefurahi kusikia uko salama. Basi ngoja nikuache.
Usitoke bana. Kaa hapa tupige pige story kidogo.
Mbona mimi sina stories zozote? Yeah?
Kwanza kabisa naomba radhi kwa kile kilichotokea jana.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nimeshasahau kila kitu. Kwa wewe una kawaida tu. Sawa? Yeah.
Okay.
Lakini unajua Maya wewe ni mzuri sana.
Kweli.
Yeah.
Hivi ni kwa nini ulikuwa unajistukia kiasi kile? Kwamba una mambo mazuri kiasi hiki?
Norat, sio kwamba nilikuwa najistukia, unajua mahusiano yangu ya mwisho yaliambatana na changamoto sana. Alafu design ya mahusiano niliyokuwa nayo hapo awali ni yanataka kufanana na haya, na ndio maana nikawa naogopa sana kuingia katika mahusiano.
Unamaanisha nini kusema kwamba nataka kufanana na haya?
Yalianza katika position ya nilikuwa sina hela kama hivi, sielewi maisha yangu yanakuwaje. Ikaja ikatokea nikapata mwanamke ambaye kidogo yeye anajiweza, akanishawishi tuingie katika mahusiano, lakini alichokuja kunifanyia mbeleni, Victoria alikuja kunifanyia kitu kimoja kibaya sana. Na tangu mahusiano hayo niliapa sitokuja kuingia tena katika mahusiano.
Pole sana. Labda nikutoe tu hofu na nikuahidi kwamba nitakupenda siku zote za maisha yangu na siwezi kufanya kama hivyo alivyofanya yeye. Kwa hiyo tafadhali, najua umevunjika sana moyo, lakini naomba nikabidhi moyo wako na kuahidi sitokuumiza. Nakupenda sana.
Unasema kweli Norat?
Kweli Yusuf,
Unajua mimi niko serious sana na mahusiano. Kwa hiyo naomba usije ukaniangusha.
usijali kuhusu hilo.
Kweli?
Yeah.
Una kasura kazuri kumbe karibu.
Unaweza kuniambia unani?
Sijui nisemeje, labda uweze kunielewa. Lakini unajua nini Yusufu? Mimi na wewe hatukuanza mahusiano muda mrefu. Hivyo wakati sikuwa na mahusiano, kuna watu wengi walikuwa wamenizoea. Ndio maana unaona message kama hizo mtu anatuma tu zile anavyojisikia muda ambao wote naweza kutuma message. Lakini naomba hiyo isikufanye ukakosa imani na mimi. Huyo ni mtu ambaye tumezoea tu kutaniana. Unajua mtu ukiwa tu upo tu hajawahi kukuona uko na mtu, ndio maana vitu kama hivyo vinajitokea.
Mnataniana meseji za mapenzi, ni matani gani hayo ambayo mnataniana?
Hey, sorry, najua ni ngumu kuelewa kiukweli. Lakini naomba tu unielewe kwa sababu sina mahusiano naye yote huyo mtu. Ila ni kama tu nilivyokuambia kwamba amenizoea tu, ni utani kwa sababu mimi sikuwa na mtu muda mrefu. Hivyo wakati mwingine nikimuona nitamkataza kufanya hicho kitu. Haitojirudia tena. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Hiyo sure na unachokiongea.
Hiyo baby, ni watu tu zile wamenizoea kwa sababu sikuwa kwenye mahusiano muda mrefu.
Naya, sawa. Tafadhali naomba uhakikishe hilo jambo nalifanya haraka iwezekanavyo.
Usijali mpenzi.
Yeah, sawa.
Unaonekana una wivu wewe.
Hapana, nalinda tu mali yangu
Elewa baby.
kwa sababu sipendi ipotee.
Usijali. Amini kama nakupenda. Na nakupenda wewe tu.
Kweli?
Kweli.
Hamna, nimefurahi.
Unajua una miguu mizuri sana.
Wow. Kweli.
Jana na ndio maana najisikia raha ninavyoinyoosha nyoosha.
Fanya hivyo ukimaliza kwangu nafanya hivyo.
Ah, mimi hautaweza. Miguu yangu imekomaa sana.
Kwa mageni.
Mimi si ndo najua miguu yangu jinsi ilivyo. Ngoja nikupishe basi.
Kurudi kwangu kuna maana kubwa sana. Kwa kuwa nimeligundua kosa langu, ndio maana nimerudi.
Sikuwahi kufikiria kuwa huniamini. Yote niliyokuambia nyuma, hakuna hata kimoja nilichokuongopea. Yote ulikuwa ni ukweli mtupu. Lakini wewe hukujali, ukaamua kuondoka na kuniacha. Umefuata nini sasa?
Maya, mpenzi wangu, hata ingekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia. Just imagine mimi ndo ningepata mgonjwa kama wewe umemleta huyu nyumbani. Kweli roho yako ingeuma sana. Na ndio maana mimi nilichukua hatua ya kuondoka. Na kuomba tafadhali, na kuomba unisamehe.
Poa baby, vipi?
Unajua wakati nipo shambani nasimamia mazao, muda wote nilikuwa nakumisi wewe yani.
Baby, kweli?
I'm serious.
Hata mimi nilikumisi sana sana.
Maana nikasema huko sasa huko nyumbani mimi wananiibia mwanamke.
Kwa ulikuwa unaanza ni uko roho iko juu juu.
Yes, unajua mali ukiipenda sana lazima uwe na wasiwasi.
Basi usijali, mimi nipo kwa ajili yako.
Mimi nakuamini baby. Sasa naomba leo usiumbe. Maana nimeshikwa kishenzi yani. Maana
Sasa baby, ndo kwanza tu umefika. Haujaenda hata nyumbani, hujapumzika.
sifanye hivyo. Yaani hapa mimi kama nimetoka jela yani. Yaani ukinikatalia kama hivyo unanichanganya.
Basi sawa.
Kwanza kabisa, samahani kwa kile ambacho nataka nikwambie. Kiukweli, Stefano alipoondoka kwa nyumbani, nilikuwa na hasira nyingi sana ambazo zilinipelekea kufanya vitu ambavyo mpaka sasa navijutia. Shujaa, nimeamua kurudiana na mume.
Karibu.
Asante, habari sana.
Salamu, umetoka wapi saizi?
Ndo kwenye mambo ya kazi.
Mambo ya kazi ndio yanasababisha mpaka sasa hivi usinipe taarifa yoyote. Kwa hiyo uko busy.
Yes baby, nilikuwa busy.
Yaani mimi tangu asubuhi nahangaika kukutafuta. Napiga simu yako haipatikani. Nimeshinda mchana kutwa nikiwa nina hofu juu yako. Halafu sasa hivi unakuja na unaniambia eti ulikuwa uko busy.
Baby, nisamehe kwa kutokujulisha wakati natoka. Hata hivyo pia nilisahau chaji wakati natoka. Na jana usiku nilisahau kuchaji simu yangu. Hivyo simu ilikuwa na asilimia chache na ikazima chaji. Nimefika pale mambo yamekuwa mengi, yani kifupi leo nimechoka sana. Naomba unisamehe tu kwa hilo mpenzi.
Uko serious?
Yes baby, mambo tu ya kazi.
Sawa, naomba isijirudie tena.
Kweli hatajirudia tena mpenzi.
Are you sure?
Yes.
Sawa. Unajua nakuwa hivyo kwa sababu tayari nipo katika uoga. Kwa hiyo nizoee tu.
Sijali baby, najua. Ila ni kweli tu, haitajirudia tena kufanya.
Ya, sawa.
Hivi kwa unachukulia mapenzi kwa wepesi kiasi hicho?
Hivyo unajua vyote tulivyovifanya sikuwahi kuvichukulia kawaida, na ndivyo vimenichochea nizidi kukupenda kiasi hiki. Lakini nashangaa unakuja unanipa maumivu makali kiasi hichi.
Ila naomba tu tubaki kama marafiki tafadhali, nakuomba.
Sawa, binafsi mimi nimekuelewa. Asante kwa zawadi zote ulizonipatia, lakini siwezi kubaki na chochote.
Shujaa, tafadhali naomba usifanye hivyo Shujaa.
Shika simu yako.
No. Hiyo ni zawadi yako nimekupatia Shujaa, na naomba usiondoke tafadhali. Tafadhali nakuomba usiondoke.
Siwezi kubaki humu ndani, nimeshazungumza. Niachie niondoke.
Shujaa, nakuomba usiondoke tafadhali. Tafadhali Shujaa usiondoke.
Usitake kuona sura yangu ya pili mbaya. Niachie.
Usiondoke tafadhali Shujaa.
Yusuf, unataka kufanya nini?
Nataka niondoke, naomba unipishe.
Please, subiri kwanza.
Sogea bwana.
Nakuomba unisikilize basi.
Nikusikilize nini?
Ina maana hichi kitu kidogo tu unafanya maamuzi ya kuondoka kweli?
Nurat. Unaona hiki ni kitu kidogo, si ndio?
Najua. Najua kama sio kitu kidogo. Na pia naomba unisamehe, ni kweli. Lakini sio kama nampenda na sio kama moyo wangu upo kwake, hapana. Kwake wanafuataga tu pesa kiukweli Yusuf. Lakini ni kwa muda mfupi nipo na wewe, lakini nimegundua ni mwanaume tofauti na una upendo, pia unastahili kupendwa. Naomba unisamehe, siwezi kufanya hivyo tena na kuahidi.
Nurat, unataka kuniambia kwamba ikitokea nikakwambia sasa hivi uyamalize hayo mahusiano, utayamaliza?
Kia Mungu na kuahidi nitayavunja kweli.
Narudia tena Nurat kukuuliza, ikitokea nimeendelea kuwa na wewe katika mahusiano, unavunja mahusiano uliokuwa nayo?
Ndio nitayavunja na kuahidi.
Uko serious kweli?
Serious. Naomba unielewe.